Nitoe wito kwa Watanzania wote, kila Mtanzania bila kujali itikadi ya chama alichonacho, tunapaswa kufahamu hii nchi ni yetu sote. Tunapaswa kupiga kelele bila kujali ni kwa mazingira gani upo na umejiposition. Leo tunashuhudia waandishi wa habari wako hatarini katika mazingira yasiyo rafiki katika kufanya kazi. Leo tunashuhudia Chadema na vyama vya upinzani katika mazingira ambayo sheria zinaturuhusu kufanya siasa, lakini hatufanyi siasa. Leo tunashuhudia makundi ya wasanii yakiwa katika mazingira magumu ya kufanya kazi, kutekwa na kufungiwa nyimbo zao, waandishi wa habari kutekwa, lakini pia vyombo vya habari kuminywa na hata kupigwa faini na vingine kufungiwa magazeti, na mazingira ambayo kila kundi linaguswa leo. Leo tuna wachungaji ambao wakihubiri makanisani katika madhabahu ya Mungu wanaitwa wachochezi na wanakamatwa na wanahojiwa. Hakuna mtu aliye salama katika nchi. Hakuna mtu anayeweza kufikiri yuko huru kuzungumza jambo, japo ni haki yetu ya kikatiba. Ibara ya 18 ya kila Mtanzania ana uhuru wa kuzungumza jambo lolote lile. Katika mazingira ambayo tunaaminishwa kwamba madiwani na wabunge wananunuliwa kwa kumuunga mkono rais, kwa kile kinachoitwa kumuunga mkono rais, lakini ni hasara kiasi gani taifa linapata? Leo ni zaidi ya bilioni 20 kama sio 18 katika uchaguzi huu inayosadikika kwamba umefanyika, ubunge pamoja na udiwani, zimetumika fedha hizo, zimeshindwa kwenda kwenye maendeleo. Hata basi serikali ingetekeleza kwenye ilani yake ya kupeleka vijiji kwa kila kijiji milioni 50, wameshindwa. Kila siku ni watu kujiuzuru kumuunga mkono rais, na rais anasahau kwamba nchi inaendelea kupata hasara kwa watu kujiunga kwake huko na kufanya uchaguzi. Ni aibu kubwa sana, na nitoe wito kwa serikali ijitafakari. Serikali ya awamu ya 5 imepoteza mwelekeo. CCM tunajua kwa sehemu kubwa inalindwa na dola, wameshapoteza pumzi. CCM imepoteza pumzi, pumzi wanayoitumia ni kulindwa na dola, na sisi hatutakubali. Tunajua kuna mazingira mengi ya kutukwamisha, kutupatia kesi na kutufanya kama ambavyo wengine wameendelea kufanya utekaji na mazingira ya kupigwa risasi wakina Lissu. Hatujui nani mwingine kesho atafuata, maana tumeshuhudia Hananasifu akiuliwa, katibu wa Chadema pale, Kamanda Daniel John. Kwa mazingira haya ya sasa, nahitaji kutoa wito kwa Watanzania, na kama baraza la vijana, na tunajua kadhia hii kubwa ya kukosa ajira, kama ni kutekwa, kama ni kuwa na mazingira magumu, kwa asilimia kubwa vijana ndiyo wanaoumia. Tunahitaji kuungana, tunahitaji kutanguliza maslahi yetu makubwa ya nchi mbele kuliko maslahi ya vyama vyetu. Nina uhakika kama taifa, kama tutaendelea kukaa kimya, kila mmoja akikaa kimya akiamini yeye hahusiki na hiki kinachoendelea, iko siku kila mmoja atahusika na kila mmoja atalia na kila mmoja ataweza kuona na kila sababu ya kupinga jambo hili, whether ni kwa damu ama kwa jasho, katika mazingira yote yale. Serikali hii isiwe na hofu, iko madarakani kwa miaka 5, iamini kwamba itabaki madarakani kwa miaka 5, muda wake ukifika itaondoka kwa Watanzania kuikataa. Maana hakuna mtu leo hajaguswa na hali ngumu ya maisha. Hakuna mtu leo hajaguswa na uduni wa elimu. Hakuna mtu leo hajaguswa na uduni wa afya. Hakuna mtu leo hajaguswa na kadhia kubwa ya maisha. Lakini tunaambiwa kuna Bombardier, tunaambiwa kuna standard gauge sijui ya train, lakini haijagusa maisha ya watu moja kwa moja. Serikali iweze kuona na kutafakari kufanya maendeleo kwa watu wake na sio maendeleo ya vitu. Haiwezi kutusaidia, lakini wacha waendelee kukosea. 2020 wa Tanzania wawape adhabu ya kuondoka madarakani. Na Chadema tumeendelea kujiandaa, hata kama ni katika mazingira haya ambayo ni magumu kufanya siasa, tutaendelea kupambana Na tutaweza kushinda. Nashukuru sana.
Asante.